Jeshi la Ulinzi wa Kenya KDF limetangaza mpango wa kujenga hospitali kubwa ya vitanda 500 katika kaunti ya Siaya, hatua inayolenga kuboresha huduma za afya katika eneo la magharibi mwa Kenya. Hospitali hiyo itahudumia wanajeshi pamoja na raia wa eneo hilo, ikilenga kuziba pengo la upatikanaji wa huduma bora za afya. Viongozi wa KDF wamesema kuwa kituo hicho kitakuwa na miundombinu ya kisasa na huduma maalum kama vile huduma za dharura, upasuaji na afya ya uzazi. Mradi huu ni sehemu ya mkakati mpana wa KDF kuchangia maendeleo ya taifa kupitia uwekezaji wa mikakati.
Mi naunga mkono juu hiyo hospitali ni ya kila mwananchi, na kila mwananchi mwenye ni wa klasi ya chini atakuwa anasaidikia hapo. Hiyo hospitali itatengenezwa juu ya kusaidia matajiri, itakuwa ina support wananchi wetu wa kawaida. Kwa hivyo mi naunga mkono wanajeshi watengeneze hiyo hospitali.
Mimi kama mkazi wa Thika nimefurahia kusikia KDF wako na mpango wa kujenga hospitali huko Siaya, na kama wanajeshi wetu tunawapenda sana, sisi ni wazalendo na tunafurahia vile wanafanya kazi, tunasema viva KDF.
Mradi huu wa hospitali ya vitanda 500 inatarajiwa kubadilisha huduma za afya kwa wanajeshi na wananchi, huku wananchi wakipongeza na kusema kuwa itaendelesha maendeleo. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, kaunti ya Kiambu, langu jina ni Leila Fondo.